Baada ya weekend kuwa na mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka mwingi zaidi, baada ya kushuhudia klabu mbili kubwa za Tanzania zikifanya paredi la kuweka historia katika klabu zao. Tulianza kuiona Yanga Jumamosi, kisha tukamaliza na Simba Jumapili. Ni paredi ambalo lilisimamisha nchi na Afrika Mashariki kwa ujumla. Leo tupo na Elizabeth Elasto, Eliza Yanga. Lakini kabla sijaenda kuongea na Elizabeth kujua kwamba leo amekuja na nini, nikupe taarifa njema na bora zaidi katika siku hii ya leo. Tunajua dunia ni kiganja na teknolojia inakuwa kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ili uweze kuendana na kasi ya dunia unahitaji internet yenye kasi zaidi. Na Yas internet ya 5G wanakwambia wapo tayari kukuhudumia. Nikwambie tu Yas inapatikana hapa ndani ya Datasports kwa shilingi 250,000 tu. Kwa mahitaji zaidi au ukihitaji internet au router za Yas unahitaji kutupigia kwa namba unazoziona hapo chini zikipita. Mimi nikwambie tu Yas, ili internet yako yenye kasi, ili usistakistaki au kugoma goma unapokuwa mtandaoni. Mimi naitwa Bakari Kasim na hapa nipo na Elizabeth. Eliza, habari?
Salama.
Bwana, umesikia taarifa bora na njema kutoka Yas.
Swadakta kabisa.
Unahitaji internet yenye kasi ili kuweza kuwafuatilia wananchi paredi lao ilikuwaje.
Yaani hilo sio swala la kuuliza.
Sio swala la kuuliza. Sasa Eliza, huu ni mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi sana ndani ya Yanga. Na kuna kitu kimoja nataka tukizungumze leo, kwa sababu wewe pia ukiacha kuwa shabiki ni mwanachama pia wa Yanga.
Sio dakta kabisa.
Miongoni mwa watu ambao wamenyoshewa vidole msimu huu ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, baada ya watu kusema kwamba kitu kimojawapo kilichochangia Yanga kushuka ubora msimu huu ni usajili ambao umeshindwa kufikia matarajio. Kwako neno lako ni lipi juu ya usajili wa msimu huu na kile ambacho amekipitia Engineer Hersi Said?
Mimi sijui kama kuna kitu amekipitia Engineer Hersi. Labda unielekeze.
Kwa sababu kuna nyakati walisema kwamba dirisha la usajili limefeli na yeye ndo anayehusika na kwenye huo usajili. Na tulimsikia mpaka afisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe katika kituo kimojawapo cha runinga hapa Tanzania alimuomba injinia kwamba arudi tena kusimamia usajili.
Ya, kama ulisikia hayo maana yake engineer hakuhusika kwenye usajili kipindi hiki. Yaani ndio tafasiri ya haraka haraka. Ukisikia kwamba anamuomba engineer arudi kwenye usajili, maana yake engineer hakuhusika kwenye usajili msimu uliotamatika. Kwa hiyo mimi nadhani huyu ambaye anasema kwamba Young Africans imeshuka ubora, kwanza naweza nikamkosoa kwamba sio mtu wa mpira, kwa sababu kama ni mtu wa mpira ni lazima ataanza kuwasifia wale ambao wameweza kuifanya Young Africans ionekane imeshuka kiwango. Lakini pamoja na kwamba Young Africans imeshuka ubora, ndio iliyobeba ubingwa, si ndio? Kumbe kama Young Africans imeshuka ubora, kuna timu zimeshuka ubora zaidi ya Young Africans. Kwa sababu kama unaiona imeshuka ubora, imeshuka kiwango, alafu bado yuko juu na ndio alobeba ubingwa, maana yake kuna timu ambazo zimeshuka kiwango zaidi ya Young Africans. Mimi nadhani nitakachothubutu kuzungumza ni kwamba Young Africans kwenye msimu uliotamatika hakuwa na performance nzuri. Kuna vitu viwili watu wengi wanashindwa kuvitofautisha: performance na utafutaji wa matokeo. Unaweza ukawa na performance nzuri alafu usio na matokeo mazuri. Hiyo hali wamewahi kuwa nayo Arsenal, wamewahi kuwa nayo Chelsea. Chelsea ukimwacha kocha yule aliyetoka Enzo Maresca, kuna kocha sikumbuki alikuwa nani ambaye alikuwa pale Chelsea, walikuwa wanacheza mpira mzuri sana, yani performance ya hali ya juu, lakini matokeo walikuwa hawapati. Kwa nini walimfukuza kocha? Kama performance inaonekana alafu matokeo hayapo, yani why? Kama performance ndio inayotakiwa. Kumbe kinachotakiwa kwenye mpira sasa hivi ni matokeo kuliko performance unayoizungumzia. Kwa hiyo Young Africans kwa situation aliyokuwa anaipitia kwa kipindi hiki, kwanza Young Africans ndani ya huu msimu ametimua makocha zaidi ya wawili mpaka watatu. Ndicho kitu kilichopelekea performance ya Young Africans kuwa mbovu. Umeelewa? Tukabaki kwenye engo moja ya utafutaji wa matokeo, kwamba ndiyo performance uwanjani sio nzuri, kwa sababu unapokuwa na kocha ni lazima aanze kumsoma mchezaji mmoja kuanzia mazoezini mpaka saikolojia, afu aanze kuitengeneza chemistry ambayo itakuja kuonyesha performance nzuri uwanjani. Lakini huo muda Romain Folz hajaupata. Huo muda Pedro Goncalves hajaupata. Yani kuja kuitoa tena Young Africans ambayo ilikuwa ni ya Romain Folz kutengeneza Young Africans ya kwake, hawajaupata.
Muda kuaminiwa.
Umeelewa? Sio kuaminiwa, yani Kuanza kutokana na kwamba yuko ndani ya michuano na yeye ndio bingwa mtetezi, kwa hiyo anafukuziana na ile pressure, alikuwa hana muda wa kuanza kutengeneza performance, badala yake alikuwa na muda wa kutafuta matokeo. Hizo ni category ambazo wanakuwa nazo timu kubwa. Sisi Young Africans msimu uliotamatika tumecheza kijose Mourinho zaidi kutafuta matokeo kuliko kuonesha performance nzuri. Na zipo timu nyingi duniani zimewahi kufanya hivyo na mpaka leo zinaendelea kufanya hivyo. Na ndio maana tunakuwa tunashindwa, zinatushinda kwenye engo ndogo sana, utafutaji wa matokeo.
Ndio utamaduni wao.
Real Madrid anafanya hivyo, Al Ahly Africa anafanya hivyo, na baadhi ya vilabu vingi sana vikubwa duniani vinafanya hivyo, vinatafuta matokeo kuliko kuonesha performance nzuri. Kwa hiyo unaona hata kwenye kombe la dunia linaloendelea sasa hivi watu hawaangalii performance nzuri, watu wanaangalia utafutaji wa matokeo. Sasa niambie, Ureno amefikaje fikaje pale?
Matokeo.
Matokeo. Senegal ni timu ambayo imetoka Afrika, kila mtu anaiamini kwamba itaenda kufika mbali kutokana na kile ambacho walikionyesha dhidi ya Morocco. Kwa nini mpaka leo hii tunamzungumzia Morocco amekuwa the best, Senegal kasharudi nyumbani?
Matokeo yameweka tofauti.
Basi kwa hiyo kwenye huu mpira wa sasa hivi, unajua mpira wa sasa hivi sio kama mpira wa zamani. Mpira wa zamani ulikuwa ni mpira wa talent football. Ukizungumzia talent ndio unakuja kuwagusa kina Gaucho, kina Delima, kina Pele, kina Kaka, kina Arteta Mikel, kina Xabi Alonso.
Ndio.
Ukizungumzia mpira wa kitabuni wa sasa hivi, unaona wachezaji wale wa zamani kwenye mpira wa sasa hivi wasingeweza kusurvive kutokana na maelekezo ambayo wangepewa, kwa sababu yani Xabi Alonso anaambiwa wewe cheza kwenye hili eneo, wewe chezea hapa tu, wakati yeye anaenjoy kucheza eneo zima.
Basic sana sasa hivi.
Umeelewa? Kwa hiyo wale wachezaji wote magwiji wa zamani ukiwaleta kwenye mpira wa sasa hivi huwezi kuona wakisurvive. Lakini Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wamesurvive vipindi vyote, mpira wa talent football na mpira wa sasa hivi, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaendelea kusurvive. Kwa nini wanaendelea kusurvive mpaka leo, wanaendelea kucheza, mwingine ana miaka 41, mwingine ana miaka 39? Ni kwa sababu hakuna kizazi ambacho kimeonyesha kuja kuchukua nafasi zao. Yaani bado wanaendelea kucheza pamoja na kwamba wana umri mkubwa, lakini bado watu wanaenjoy kuwaona uwanjani. Alikuwepo Neymar, kila mtu alitaka kumuona Neymar akiwa mrithi wa watu hawa wawili, lakini ameshindwa kusurvive. Sio kwamba alikuwa ni mchezaji mbaya, sio kwamba alikuwa hafanyi vizuri, lakini ndio maana unasikia mtu anakuambia hatakuja kutokea mchezaji yeyote atakayeweza kuwa na kiwango bora kama cha Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Kwa nini? Kwa sababu, na sio kwamba hatakuja kutokea, yani hata waliopita hayupo. Kwa nini? Delima miaka 34 tu alikuwa ameshastaafu mpira. Maana yake utakuta hata misimu 10 mpaka 12 haifiki aliyocheza. Wakati Cristiano Ronaldo huu msimu wa 20 anaenda kucheza, anaendelea kucheza mpira.
22.
Umeelewa? Lionel Messi peke yake kwenye klabu moja tu ya Barcelona amecheza misimu 14. Haya, ongeza misimu miwili ya PSG.
17.
Ongeza misimu huu watatu anaenda kuwa nao pale Inter Miami.
19.
Bado kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye amewahi kucheza misimu 12 mpaka 13 kwa kiwango bora kile kile, bado akaendelea kuimbwa na bado wakaendelea kufananishwa au kutafutiwa watu watakao kuja kuziba. Hakuwepo na hatokaa akawepo. Wengi wataishia njiani, watafanya vizuri lakini hawatofikia ubora wa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi kutokana na muda walioucheza. Kwa hiyo tunamzungumzia Mbappe. Mbappe sasa hivi ana miaka 27. Hatokaa akafikia magoli ya Cristiano Ronaldo, magoli 900 na 970 na uchafu. Kutokana na mfumo wa mpira wa sasa hivi tulionao leo hii, Cristiano Ronaldo ni legend kwenye kombe la dunia. Ni kombe lake la sita ili anacheza. Yaani na msimu wa sita wa kombe la dunia.
Yeah, consecutive.
Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Manuel Neuer, Luka Modric na mwingine kutoka Japani, na ndio maana wana beji zao hapa kwenye bega, malegend wa kombe la dunia. Hayupo awe Pele amebeba makombe matatu ya kombe la dunia, lakini hajawahi kucheza hata misimu makombe ya dunia matano mpaka sita. Hajacheza.
Eliza, umeongea kwa upana sana. Tutoke huko.
Wanasema kwamba rais wa Young Africans anaenda kumaliza muda wake. Tunajua Yanga inaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo wanachama watamchagua rais wanayemtaka wao kama watakaoona anafaa. Wanasema kwamba katika ahadi ambazo aliziweka wakati anagombea kiti muhula uliopita ametimiza zote, amebakisha moja tu. Wananchi wanadai uwanja wao, na mpaka baadhi ya watani wenu wakisema kwamba mmeishia kuona uwanja ukiwa kwenye laptop tu, badala yake sio uhalisia. Hii imekaaje?
Kwanza mimi nataka nikukatishe hapo.
Ndio.
Young Africans hana mtani. Young Africans ana hasimu.
Ana hasimu.
Yeah. Ukiniambia mtani mimi leo kesho nitakukatalia kwa sababu Young Africans na Simba hawezi kuuziana mchezaji. Ushawahi kuona Liverpool na Manchester United wanauziana mchezaji?
Haiwezi tokea.
Barcelona na Madrid, labda mchezaji atake mwenyewe kwamba anavunja mkataba Madrid anaenda Barcelona, anavunja mkataba Barcelona anaenda Madrid, au mkataba wake umeisha anaenda.
Haiwezi tokea. Na sio rahisi. Madrid.
Leo hii unamwona Cucurella amesajiliwa na Real Madrid, lakini bado kuna mambo yanaendelea Barcelona. Madrid anatakiwa walipe Barcelona. Umeelewa? Wale ni mahasimu, sio watani.
Tuje kwa engineer.
Umeelewa? Kwa hiyo kwenye swala la engineer, kwanza unatakiwa utambue kwamba project ya uwanja sio kama project ya choo chako cha nyumbani kwako, kwamba unachimba asubuhi, mchana unaweka mabanzi, jioni kinaanza kutumika. Project ya uwanja ni project ya muda mrefu ambayo unahitaji ukae chini na makampuni kuweza kuwashawishi ili waweze kuleta pesa kwa ajili ya kujenga uwanja. Na unapoenda kushawishi makampuni ni lazima uwe na kivutio ambacho kitamvutia yule ambaye unaenda kumshawishi kuweza kushawishika kuja kuweka pesa kwenye uwanja wako. Young African engineer anaingia Young Africans, ameikuta Yanga ambayo ilikuwa haina ushawishi. Kwa hiyo jambo la kwanza alilolifanya ni kuifanya Young Africans ikawa na ushawishi. Unaifanyaje kuwa na ushawishi? Ni kama alivyofanya yeye kuweka misingi thabiti, kuhakikisha kuna kuwa na upande wa wanachama, kuhakikisha wanachama wanakuwa active. Unapoingia kumshawishi mwekezaji, akikuuliza wewe una nini ambacho mimi kinaweza kikanishawishi nikaja kuweka pesa zangu kwako, kwa sababu unazungumzia mabilioni ya pesa, hauzungumzii laki wala milioni, unazungumzia mabilioni kwenye ujenzi wa uwanja.
Hapo
Unasema mimi nina fan base. Una fan base wangapi? Wako active, wanalipa kwa wakati? Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, unafanya vipi? Yani una ushiriki wako wa kimataifa na kwenye ligi, ni kipi ambacho unafanikiwa kukichukua? Unachukua kombe? Kwa nini wasiende kuwekeza kwa Mtibwa,
Waje kwako.
waje kwako? Kwa sababu wanaona una uwezo wa kukompiti kwenye michuano yote, aidha ndani au nje, na ukaweza kuwa na asilimia kadhaa kwenye kubeba ubingwa wa aina yoyote.
Yeah.
Barcelona fair financial inamkuta ni kwa sababu alikuwa na wachezaji anawalipa pesa nyingi, ananunua wachezaji kwa gharama, alafu haingizi chochote, sio kwenye ligi, sio kimataifa. Unapomsajili mchezaji unatakiwa uwe na uhakika yule mchezaji ukimuuza, unatakiwa umuuze zaidi ya pesa uliyomsajilia ili upate pesa ya kusajili wachezaji wawili mpaka watatu na chenchi ibaki. Leo hii Tanzania umemnunua Momo Doumbia, umekuja kumtoa kwa mkopo, ni hasara. Fair Financial ikija Tanzania au ikija Afrika, hakuna timu hata moja inayosalimika.
Alaumiwe nani?
Sio Al Ahly, sio Wydad, sio Raja Casablanca, sio Simba, sio Young Africans. Hakuna timu Afrika itakayosalimika na neno fair financial. Na ndio maana mimi naomba iendelee kusurvive huko, kwa sababu hapa kwetu Al Ahly hana uwanja, lakini ndio timu bora Afrika.
Yeah.
Haimaanishi kwamba usipokuwa na uwanja ndo usiwe bora. Inter Milan, AC Milan hawana uwanja, lakini AC Milan ukimtoa Madrid ndo anafuatia kwa kuwa na mataji mengi ya UEFA.
Ndio.
Ana mataji 7. Inter ana mataji 3.
Ndio.
Na baadhi ya vilabu vingi duniani uwanja wanatumia, wamejengewa, bado hawajamaliza kulipa. Yani bado kampuni iliyojenga ule uwanja bado halijamaliza pesa, halijapata pesa yake ili kuhalalisha ule uwanja.
Yeah.
Sasa ni wa Chelsea au wa yule mwekezaji ambaye anakuwa ameweka pesa zake. Kwa hiyo kwa Young Africans Anayesema kwamba Engineer Hersi amefeli, kwanza hajui mpira, pia hajui mambo za uwekezaji zinakuwaje, kwa sababu so engineer hawezi kukurupuka tu GSM tujengee uwanja, yani from nowhere tu, na GSM akakubali akaja kujenga bila sababu, haipo. Kwa hiyo yeye ameshaingia mkataba na GSM, wakandarasi wapo.
Ndio. Yeah.
Unaamini hilo? Unaamini kwamba wakandarasi wapo? Mimi sasa ndo nakwambia kwamba wakandarasi wapo tayari mjini.
Sasa Eliza, kwa nini nimesita kusema kwamba nakuamini?
Unaliamini hilo?
Kwa sababu
Mimi sijasema uniamini, nimesema unaliamini. Yaani wewe hutakiwi kuniamini mimi, ila unatakiwa uamini ninachokitoa.
yeah. Sasa kuna watu walikuja walihoji, walisema kwamba baada ya Young Africans kukabidhiwa hati ya kujenga uwanja eneo lile, wakatangaza kwamba mpaka siku fulani ujenzi wa uwanja utakuwa umeanza. Badala yake siku zikapita, ujenzi wa uwanja haukuanza, ambapo hakukuwa na taarifa rasmi kwamba tumeshindwa kufanya ujenzi kwa sababu hizi hizi na hizi, kaza kaza kwa kaza, ambapo ikapeleka mpaka baadhi ya watu waamini kwamba pengine inaweza kawa ni siasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu katika kuendelea kukitetea kiti chake.
Na kwa taarifa yako sasa, engineer bado anarudi kwa sababu sisi hatutaki virusi.
Aha.
Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, naomba nikuulize swali. Alisema uwanja unaanza lini?
Zilitolewa siku 14 utaanza ujenzi.
Ulikuwa sio mfuatiliaji.
Au zitoka siku ngapi Eliza?
Pale kama ulisoma vizuri Kiswahili, unaweza ukawa ulimuelewa engineer. Engineer alisema uwanja unaanza kesho. Abadani hakuna siku inaitwa kesho. Kila siku ni leo. Na hakuna kitabu kilichoandika siku kesho. Kinaandika siku inayofuata. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Hata mzee Nyani alisema nitajenga kesho, mpaka leo amezeeka, hajawahi kujenga. Hakunaga siku inaitwa kesho. Kila siku ni leo. Umeelewa? Na kitu kingine ambacho watu wengi wanashindwa kutambua kwamba sio injinia ambaye anachelewesha swala la ujenzi wa uwanja. Ulishawahi kufanya kazi au kuingia mazungumzo na sekta yoyote ile ya serikalini?
Yep.
Ulilipwa siku hiyo hiyo?
Kuna mchakato pa lazima upitie.
Mpaka hapo nitakuwa nimesha kujibu swali lako.
Kwa maana wanaamini kwamba Young Africans wapo kwenye mchakato wa kuupata uwanja wao. Eliza, umeongea vizuri, na hata tukirejea taarifa ya Young Africans, bodi ilikaa kikao juu ya kukubaliana kati ya Yanga na GSM, manake hapo ni taasisi mbili tofauti, ili kufikia muafaka wa kwamba asilimia za uwanja, gate collection na vitu vingine inakuwaje kwenye mchanganuo wa kugawana. Bwana, tulikuwa na Elizabeth Erasto, ni shabiki na mwanachama wa Young Africans, ambaye yeye amesema anaamini Engineer Hersi kwanza atarudi tena madarakani, kwa maana hawataki kirusi ndani ya klabu yao. Ameongea kwa kipana sana. Mimi ni Bakar Kasim na hii ni Data Sports. Leo tulikuwa na Elizabeth, mwanachama wa Young Africans. Nikushukuru sana Eliza.
Karibu.
Asante nawe.